Leo niko tofauti kidogo, niko serious kidogo. Nina ujumbe wangu kwa wachezaji wazawa. Namaanisha wachezaji wa Kitanzania ambao wanajihusisha na masuala ya mpira. Kuelekea huu msimu ambao unaanza, ningependa au ningetamani kuona ligi yetu inatawaliwa na wachezaji wa Kitanzania kwa asilimia kubwa. Yaani ninamaanisha ningependa kuona wachezaji wa Kitanzania huu msimu MVP anatoka papa Tanzania, mfungaji bora anatoka papa Tanzania, golikipa bora atoke papa Tanzania, hata kocha bora atoke papa Tanzania. Na sio kwamba ninavyozungumza hivi, sio kwamba hamchezi vizuri. Ninataka muongeze zaidi ya hapo. Yaani mcheze vizuri zaidi ya hapo. Yaani kama wewe ni kipa, daka mpaka upupu. Kama wewe ni mfungaji, funga migoli ya kila aina. Yaani cheza mpira zaidi ya, cheza kama uchezi tena. Yaani cheza mpira, cheza mpira kama uchezi tena. Tushachoka kila mwaka sijui MVP anatoka nje, mfungaji bora nje. Sasa huu msimu nilikuwa naomba, au sio ombi, sheria. Wachezaji wazawa kazeni, wanangu wa faida. Kazeni, yani chezeni mpira kweli kweli. Huu msimu nataka uwe msimu wenu jamani, ligi yetu ni kubwa, inatazamwa na watu wengi, inafuatiliwa na watu wengi. Tunataka mkaze, mtoke katika ligi yetu tuwaone huko La Liga, Bundesliga huko, Spain sijui wapi huko, wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo huu msimu naombeni, kocha akikupa nafasi ya kucheza uwanjani, baba kaza. Na kama hautokaza mchezaji wa Kitanzania yoyote, halafu kocha amekupa nafasi ya kucheza uwanjani, wewe ni maandazi tu, tena maandazi ya Mama Ashura. Oya wanangu, naombeni mkaze wanangu. Naongea hivi kwa uchungu, nawapenda sana. Yaani mimi ni shabiki wa Yanga, lakini ninataka mkaze. Kwa hiyo kama wewe hautokaza alafu kocha amekupa nafasi, we ni maandazi ya Mama Ashura, acha mpira ukalime magimbi.